Dad, ni aje?
Aha, kilichokuleta?
Sijakuja story, daddy. Nimefeel tu ni vizuri ujue.
Jua nini?
Mama alipasi.
Mamako.
Yeah, mama alikufa. So nimeona tu taarifa nikuletee.
Lini? Wapi?
Dad, sina story mingi, nimekuletea tu ripoti.
Lini? Ngoja ngoja, subiri.
Mami alidai. So sikuwa na story mingi.
Ah.
Yeah. Nimekuletea tu ripoti. Sijakuja kuomba kitu, dad.
Ngoja kwanza. So ako side gani?
Mama alikufa, so tumezika. Tulizika Karura Forest. Eh? So in case unataka kwenda kuona maiti yake, basi tembea Karura Forest. So dad, eh?
Si twende unionyeshe mahali mlimzika.
Wewe unasikiza nini hapa?
Ah, tunaweza ongea.
Tunaongelea nini?
Tunaweza ongea.
Ah,
Umekuja na ubaya kwa nini?
Unataka kuwarudisha hapa?
Ah ah, kuna vitu walikuwa wamekuja. Ngoja. Kuna vitu walikuwa wamekuja kuniambia.
Kusikiza nini hapa?
Hmm?
Ah, twende.
Kuna vitu walikuwa
Hello. I'm Dr. Margaret from Point Medical Clinic, Ruda Githogoro. I'm calling you, please. Yes. Will you mind to come here, please? Yes, I want to talk to you. Thank you.
Ah, daktari.
Oh, yes, I'm Dr. Mercy. How may I assist you?
Niko na daktari, niko na mgonjwa wangu hapa anaitwa Bi Salma.
Oh, ule mama amekuja mnono somehow.
Sijui. Yes, huyo huyo.
Ah, na huyu ni nani kwako?
Boss. Bado ni mfanyakazi wetu tu.
Eh. Okay, huyo mama pole, naomba mketi hapa kidogo.
Ha?
Huyo mama pole, ameaga.
Mhm. Kuna nini?
Sorry, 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 my sister and my brother.
Na niulize
Uh-huh.
kwake ni wapi? Sijui.
Oh, kwake siko sure but naweza kuandikia mahali uende ukiulizia.
Sawa.
Doctor.
Yes, doctor.
Yes, please.
How are you?
I'm fine, thank you.
Yes, kuna mgonjwa hapa na tunaomba umshughulikie haraka haraka.
Sorry, officer, I'm in a hurry. Let me go.
Yes.
Nurse!
Doctor.
Karibu bwana officer.
Thank you.
Karibu sana kwa kukuja. Ehe, nimekuita. Kuna mama rafiki alikufia kwa mkononi mwangu na ningetaka tumsaidie sababu nimekuja kugundua ni dawa alipewa. Tusaidie watoto.
Sasa ulikuwa unataka tusaidie kivipi?
Au watoto unajua ni watoto yatima na juu alikufia kwa mikononi mwangu. Au watoto sana wanateseka. Ningetaka wajue ukweli wao.
Ni kesi unataka tufuatilie is about the mother was poisoned.
Yes.
Okay, I understand. Okay, now unaweza niambia tu kiufupi venye ilikuwa. Iliendaje ndio kafika kwako ndo akaaga?
Ndio akaaga.
Sawa.
Kwa ufupi ni dawa tu alikuwa amekunywa, after nimemletewa nikajua nikagundua ni dawa.
Ni sumu alipewa.
Msumu alipewa.
Was it like food poison?
It was food poison.
Oh, thank you. Okay, doctor.
Okay.
Mimi nakupromise nitasaidia na bega kwa bega na tujue venye hii kesi itaisha.
Sure.
Niko na matumaini tutaimaliza.
Tutaimaliza kwa jina la Yesu.
Watapata haki yao. Thank you.
Naomba uende salama na kwa muda wako.
Asante. Shukrani.
Shukrani.
Habari ya mama?
Nzuri.
Hapa ndio kwa kina James.
Ni hapa karibu.
Wako kweli?
Hawayupo.
Wameenda wapi?
Waliondoka leo asubuhi kwenda kwa kaburi ya mama yao huko Karura Forest.
Karura Forest?
Yeah.
Ni mbali tu ama ni karibu naweza fika?
Si mbali, naweza kupeleka.
Tunaweza fika? Sawa sawa. Tunaweza nipeleka.
Sawa.
Shukrani.
Mchungaji, mchungaji, mchungaji.
Yes.
Ningoje.
Yeah.
Hata ndio nimekuwa nikikuja kwako sasa hivi.
Mhm.
Pastor, ndio nilikuwa nasema hivi.
Mhm.
Najua kwanza ile wakati nioe, naona maisha yangu haiendi mzuri.
Mhm.
Yaani siku hizi maisha mambo tu yanaendaenda hivi hadi nashindwa shida ni nini. Hadi nilikuwa nakuja kwako.
Mhm.
Maybe unaweza kuniambia ama nione shida ni nini.
Okay, shida yako nishajua kitambo. Kwa ulichukua bia wenyewe.
Kwani alikuwa mke wa mtu?
Okay, ajia hapo hivyo. Yo, unajua linalowezekana na Mungu binadamu hawezi. Sasa wewe kitu utafanya, for now niko na program bali naenda kwa nini. Sasa kitu utafanya, nitakuweka kwa maombi, na kama utapata nafasi jioni utakuja na nitakunini, nitakuombea.
Ndio. Uwezi ukanini sasa?
Saa hii naenda na madai.
Uko na haraka?
Salamu.
Haina shida pastor.
Bye.
Haya, asante.
Hodi huku. Habari. Habari.
Karibuni, karibuni, karibuni. Ni jambo, jambo.
Jambo.
Karibu, karibu.
Tumeambiwa
Karibu, karibu, karibu.
ni sawa, asante.
Karibu sana nyumbani. Yes.
Tumeambiwa huku ndio kwa Bi Salma. Tumeambiwa huku ndio kwa Bi Salma.
Yes.
Nataka kuarifu kuwa tumekuja kuwatembelea.
Karibuni.
Na alikuwa mfanyikazi wangu na nilimheshimu sana.
Oh, mama alikuwa mfanyikazi wako?
Alikuwa mzuri sana. Na nimekuja kusema pole sana. Tumekuja kusema pole.
Tunashukuru kututembelea na tunashukuru pia kukumbuka mama.
Naam. Na kulienda vipi kwani?
Wajua tulipata taarifa mama mgonjwa, tulipigiwa simu so hata hatukujua. Si kwenda kumchukua kumpeleka hospitalini, hapo ndio hakuwezewa.
So na kwa sababu hatukuwa na uwezo, hatungeweza kumpeleka Kenyatta, that's why tulienda tukapeleka kwa hospitali na akafia huko.
Nasikitika. Pole zangu mzipokee.
Asante. Asante.
Pole sana, ndarudia pole.
Karibu tena.
Nilimheshimu sana lakini wacha jua naweza chukua kitu kidogo.
Tunashukuru sana.
Naam. Ingine nitatuma kwa simu. Una simu?
Ninayo.
Oh, naam. Naweza bado kuachia hii pia.
Asante sana.
Naam.
Nimeshukuru pia. Umesema unaitwa Ryan.
Mimi naitwa Bwana Kasidi.
Bwana Kasidi Dominic.
Dominic, yes, Kasidi Dominic.
Tumeshukuru sana Bwana Dominic na tunashukuru sana kukuja kututembelea.
Naam.
Kwa hivyo mko huru, mnaweza kuja siku nyingine tena.
Naam. Na nataka ujue tuko pamoja.
Asante.
Sawa.
Asante.
Haya, ndakuja.
Pia tungetaka kuchukua msichana wako at least tuende tumpatie kazi.
So dadangu atapata kazi.
Naam. Uko tayari?
Tunashukuru sana. Karibuni sana, tumeshukuru sana kututembelea. Na najua ametusaidia
Asante.
Karibuni.
sana. Yeah.
Asanteni.
Haya.
Sawa sawa, tumeshukuru sana. Monica, si uendelee kujipanga, acha nisindikize wageni. Alafu sasa umesema atakuja kazi lini?
Anaweza kuja siku ako tayari next week, Monday.
Siku yako tayari. So si
Nitakupigia simu nikwambie directions alafu utamleta.
Bwana Dominic, tumeshukuru sana.
Haya.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Tumeshukuru sana. So siwache niwasindikize, alafu tutaonana. Narudi Monica.
Sawa, acha niendelee kufagia.
Karibuni tena. Sawa, asante.
Lakini
Imekuwa mzigo.
imekuwa mzito.
James! James!
Yes.
Mom!
What? Mom. Eh, mom.
Mama amerudi.
Ala.
Dada yangu hayupo. Alienda wapi?
Hey, we nani?
Mimi ni dada ya mama yenu. Na huyu anafanana na dada yangu. Huyu si ni mtoto wa dada yangu?
Ni yule sister Madha alituambia
Kwani dada yangu alienda wapi?
mama alikufa. Sister. Twende ndani ya nyumba, twende ndani ya nyumba. Mami.
Mtoto, enda ulete ile mfuko yangu, kuna madizi ndani. Haya, wewe niambie. Unaenda shule?
Niliacha. Baba alikataa kunilipia school fees, sasa ikabidi niache shule.
Oh. Watoto wa mtoto wetu. Hii ni mateso bila chuki. Nimeenda huko penye baba yenyu wako. Nimemwona na mwanamke mwingine amenifukuza.
Mam, umeenda huko?
Amenifukuza huyo baba yenyu, lakini mimi nimetembea hapa na mandizi watoto wa mtoto wetu.
Wow, asante mami.
Wacha tu tukule. Amenifukuza, ako na bibi mwingine mweupe hivi.
Ako naye, hata sisi tulifukuzwa hivyo mami.
Ukiona. Hata mimi nashangaa.
Pia sisi alitufukuza, ndio hata.
Hata nyinyi aliwafukuza.
Hata sisi pia tulifukuzwa mami.
Huyo mzee wacha Mungu amuonekanie. Na huyo bibi yake, dada yangu penye yako atamuona kwa shimo na atapambana na yeye. Ati ulikataa kusoma juu yake. Na
Amen, wapambane.
Mami, pesa zilikosekana, angeenda shule bila pesa. So saizi tunabaki
wewe ndio unaenda kibarua, ndio hao watoto wakule, ndio wavae vile wamevaa.
wakule.
Mtoto wa mtoto wetu, Mungu atakubariki.
Mimi ndio kila kitu. Na baba yuko. Na baba yuko.
Kula, kula ndizi mtoto, kula.
Hata pia mimi kuna wageni walikuja huku wakanipea kazi. Sasa kuanzia next week nitaenda. Sasa nikienda huko
Hello. Hello, habari yenu?
mzuri.
Salama vipi?
Salama sana, samahani sana. Niwatembele kiasi.
Naam.
Naweza ongea na Mr. James kiasi?
Sawa mami.
Na huyu ni nani?
Acha niongee naye mami. Acha niongee naye. Mnipe tu nafasi kidogo. Steph, baby tutaona naenda na hii ndizi.
Twende Steph.
Na mgeni wenu?
Wacha.
Wacha basi mimi nikaa hapa niwangoje.
No, mami, ruhusu tu kidogo, amesema atakuongea nami dakika moja tu.
Shukran sana Mr. James. Mimi nimekuwa nimekutembelea hapa. Mimi majina naitwa Mr. Anderson kutoka katika kitengo cha CID. Nilisikia kuhusu kifo ya mama yenu na nimekuja tu kutaka kujua mambo mawili matatu kuhusu.
So Mr. Anderson,
Yeah.
kuhusu kifo ya mama na vile umekuja, mnahusikana aje? Sababu nataka tuelewe pia.
Yeah. Yes. Venye nimekuambia mimi ni CID. Nimetoka kitengo cha CID. Tunafanya uchunguzi kwa maana nimepata habari kuwa labda kifo cha mama yenu hakikuwa kifo cha halali. Labda kulikuwa na mauaji ambayo inahusiana nayo. Sasa ndio tulikuwa tunatufuatilia tuone kama haki itatendeka.
Sawa sawa, karibu sana.
Yeah.
Kwa hivyo kifo ya mama hata si pia ilitushtua. Alitupigia tu simu. Sisi kwenda tukamkuta mahali njiani.
Yeah, kidogo kidogo.
Alitupigia simu, tukaenda tukamkuta mahali njiani, na tulipopeleka mama hospitalini, kufika hospitalini hatukuwa na uwezo juu hiyo hospitali tulienda kwa point blank, tukaambiwa tuende Kenyatta kwa sababu hatukuwa na uwezo.
Aha.
Mama akazidiwa njiani na akaaga. So kwa hivyo mama tushazika.
Hamukumpata penye alikuwa anaishi, mlimpata njiani?
Mama tulimpata njiani, hata hatujui alikuwa anafanya kazi wapi, anaishi wapi, kwa sababu mzee alikuwa ashamfukuza already. So hatujakuwa tukiishi na mama
Oh, sasa mamako na babaka wame separate. They divorced.
kitambo. Naam.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua.
Karibu.
Msikuwe na shaka, tutafanya uchunguzi na ukweli utajulikana.
Tusaidie, kama tutajua kifo ya mama, tutashukuru sana.
Yeah. Shukran.
Nashukuru sana Mr. Anderson.
Mbaki salama. Sisi tuko na nyinyi bega, bega kwa bega hadi ukweli ujulikane.
Tumeshukuru sana. Asante sana.
Sasa mimi nitaenda.
Tumeshukuru.
Shukran.
Kwaheri.
Sawa.
Monica. Made.
James mwanangu, huyo mtu ni nani? Na ni mtu mzuri kweli?
Mami, huyu mtu ana ubaya. Nimeongea naye vizuri na vile nimemsoma, ni mtu alitumwa na daktari akuja atusaidie. Kwa hivyo hata kulingana na maelezo yake, wanataka kumbe kifo ya mama, imagine ilikuwa aliuliwa. Hivyo ndio ameniambia. So ni daktari amejitolea kutusaidia sisi.
Mungu amuone huyo mtu aliua dada yangu.
Yeah. So ameahidi anaenda kutusaidia mpaka tujue nani aliua mama.
Ni vyema mwanangu.
Yeah. So amesema atarudi mami.
Wacha.
So
Na pesa atahitaji pesa.
mami wao wanatusaidia bure. Kwa hivyo tuombe tu Mungu watusaidie tujue tu nani aliua mama, hiyo tu peke yake.
Huyu ni Mungu mwenye namuombanga.
Kabisa.
Najua huko Dala kuna pasta na aliomba akaniambia hiyo maneno. Na leo nimesikia, nikifika huko nitamwambia Mungu amejibu maombi.
Sawa sawa mami. Tumeshukuru sana. So sinaona masaa inaelekea, si twende kwa nyumba at least kunywa chai. Alafu, si ndio? Sawa. Steph. Twende. Si ndio?
Nimekuona, nimekuona. Unakuja kujaje hapo hivi? Hebu geuka, geuka, geuka kwanza, geuka. Haya, haya. Kuja na mgongo, kuja na mgongo. Usikuwe muoga, usikuwe muoga, usikuwe muoga. Haya, geuka, geuka, geuka. Toa kiatu hapo, huwezi kukanyaga hivyo.
Mungwana.
Toa kiatu, toa kiatu. Wazee wasikasirike. Wazee wasikasirike. Ah, una mang'ana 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 kila siku maneno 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 maneno. Keti chini. Dako ni nini?
Niko na mashida sana mungwana. Mimi kutoka niwe huu mama huu Bi Salma ananiandama usiku silali, kila saa kila saa mabatini nini, nikitoka nje usiku ndio huyo na mtu amekufa.
Ah.
Ni nini anataka? Si atulie akiwa huko ndani.
Hey, mama usijali. Hiyo ni shida kidogo sana.
Mi nataka unisaidie.
Hiyo ni shida kidogo.
Hiyo ni shida kidogo. Hiyo ni shida kidogo, usikuwe na wasiwasi.
Najua hiyo najua utaweza. Nataka niondoke.
Unasema unamuonanga wakati kama gani?
Usiku anakuja kwa ndoto zangu kidogo kidogo hivi, nikiamka amesimama mbele yangu, na ni mtu amekufa, ni mfu.
Usijali. Si unakumbuka ile wakati kenye tulifanya?
Aha.
Huyo nitamnyamazisha tu mara moja.
Mnyamazishe kabisa.
Tulia, tulia kwanza, tulia. Tulia, tulia. Usituke, usituke, usituke. Usituke, usituke. Hadi naona wazee. Naona wazee ni kama wanataka kukataa, lakini usijali mama, usijali, usijali. Mambo yote yatakuwa tu sawa. Hapa ndio umefika, hapa ndio kwenyewe.
Wameitikia?
Hapa ndio kwenyewe, umefika kwenyewe. Sasa unasikia vile wanadaisha.
Oh.
Hivi ndio wanasema hivi.
Wanasema nini?
Wanahitaji kuku. Nataka kuku nyekundu.
Ame.
Jogoo imenenepa. Unasikia vizuri?
Naam.
Nataka jogoo yenye imenenepa, jogoo nyekundu.
Naam.
Lakini usikuwe na shaka, nitakupa dawa. Huyo lazima aende.
Kabisa.
Ache kufuata. Usishtuke. Hapa ndio kwenyewe. Mangu umefika, umefika, umefika kwenyewe. Mimi hapa kama ulikuwa unatafuta wengine, mimi hapa ndio kwenyewe. Usijali mama, hiyo mambo yote yatakuwa sawa. Sasa nitakupea hii dawa. Niko na masharti yake. Masharti ya kwanza, unapoondoka hapa hivi, hii dawa iweke mfukoni. Na ukitoka hapa hivi usiangalie nyuma. Usidhani tunasikizana mama.
Naam.
Achana na viatu kwanza, usikuwe shughuli nazo.
Ah.
Unapokupea hii dawa, ukitoka hapo usiangalie nyuma. Mbele. Utapofika kwenye compound,
Aha.
unaona kwenye geti. Geti mkono wa left. Unaenda hapo hivyo uichimbie chini. Then unamwaga kidogo. Other side, mkono wa right. Mwaga ingine. Ondoka, na usiangalie bado nyuma kutoka hapo.
Niende tu bado.
Enda tu straight hadi kwenye nyumba. Unaona nyumba mzima hivi. Uizungushe, uzunguke kimwaga mwaga kidogo kidogo hadi kwa mlango.
Kidogo kidogo.
Yenye inabaki, unaona kwa mto wa kitanda, mto wake utaichukua yenye inabakia uiweke hapo mbele
Kitanda yangu ama?
kitanda yako.
Oh.
Unaiweka, unainua mto, unaingiza ndani.
Oh.
Usikuwe na shaka.
Ningependa wanangu twende na nyinyi kule kwangu, manake huku mna mateso mpaka usiku kuna mchawi. Mimi ningependa twende na nyinyi.
Mami, hata sisi tungependa, lakini sasa sisi tuwezi acha shamba ya mama.
James,
Tuwezi acha kaburi ya mama peke yake huku, twende nayo. Kwa hivyo wewe unaweza ondoka, tutakuja tukikutembelea mami. Kwa unakuja.
Sungebaki tu.
wewe fanya ukibaki, nitaenda na Monica.
Hapana, mami, huwezi enda na Monica mami.
Ubaki na sisi.
Huwezi enda na Monica. Mami, tutakuja tukutembelee.
Hey, ya watoto wa mtoto wetu ni kichwa ngumu. Wacha niende.
Bye mami.
Haya basi tutaonana.
Mami, we love you.
Bye.
Twende, twende kwa shamba.
Okay.
Ndiko our kitchen, this is our nice kitchen. Sasa vile unaona utaanzia kazi hapa, si ndio? Unaona the floor nini, si utaanza kumop hivi. Then after umemaliza utakam kuniona kwa ofisi nikueleze uko kwingine, okay? Make sure you do a nice job, sawa?
Asante.
Okay, I believe utafanya, utawezana, si ndio?
Nitaweza.
Okay, sawa. Si uko sawa?
Asante.
Yeah, unaweza anza tu hivyo.
Nianze pale juu.
Yeah, ukikuja hivi.
Natembea James ananipigia. Hello? Hello? Nilishafika. Ni kuzuri sana. Kai, aki Madam Doreen ni mzuri. Nimeingia nikapatiwa pali nimefanya. Iko sawa tu. Dhoni hapana. Iko sawa. Aki ni mtu mzuri sana, nimefurahi. Sawa, si tutaongea tu jioni nikirudi. Sawa, acha nirudi kazi, tutaongea. Aya, asante. Salimia Mama Mary. Aya, bye.
Wacha niende kwangu nikaone yule pasta, watoto wa mtoto wetu wamekataa kwenda na mimi. Hey!
Usishtuke dadangu Mary, ni mimi dadako Salma. Nilifurahi sana ulipowatembelea wanangu, na ninakuomba urudi kule ili ukaweze kuwaangalia.
Kwani mtu anakufa na anarudi kuniongelesha? Wacha nirudi niambie hao watoto nimekutana na mama yao.